Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Katika kuelekea uchaguzi utakaofanyika Oktoba, watu mbalimbali wameendelea kuchukua fomu za kugombea ubunge na kurejesha katika chama cha CCM nchini Tanzania.
Jana tu nimechukua fomu hapa nikiwa na mke wangu na nimekwenda kufanya vile ambavyo masharti ya chama yanaelekeza. Nimeijaza vyema fomu yangu, nina imani kwamba nimeijaza vyema, na leo nimerejesha na kuikabidhi kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Kinachofuata hapa ni kusubiri sasa mchakato wa hatua zinazofuata, ikiwa ni pamoja na uchaguzi. Ni imani yangu kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani na utulivu, na pia vile vile utakuwa ni uchaguzi huru kama ilivyo kawaida ya chama chetu, chama kikongwe cha demokrasia. Ni mila na desturi yetu katika Chama cha Mapinduzi, watu tunachaguana kwa uhuru, kwa uwazi na kwa kidemokrasia kabisa. Kwa hivyo baada ya hapo vikao vingine vitaendelea kwa mujibu wa taratibu za chama. Kwa hivyo ninashukuru sana, ninashukuru chama changu kwa heshima hii kubwa sana ambayo nimeipata ya kuchukua na kurejesha fomu mpaka katika hatua hii ya leo. Asante sana.
Mimi nimeamua kuchukua fomu baada ya kuona kwamba katika vyombo vya maamuzi watu wenye ulemavu hawamo na haki zao nyingi zinapotea kutokana na kukosekana wajumbe wanao wawakilisha watu wenye. Mimi ni mara ya kwanza kugombea, halafu kilichonisukuma zaidi ni baada ya kuona kwamba mazingira ninayoishi hasa na mazingira wanaoishi watu wenye ulemavu katika wilaya yetu ya Ilemela, maeneo mengi ni milima. Sasa ile milima ni mazingira ambayo sio rafiki kwa watu wenye ulemavu. Sasa nikaona kwamba nikigombea mimi halafu na wengine wakajitokeza wakagombea watu wenye ulemavu, tukipata nafasi tukiwa watu kama watano hata watatu wawili, tunaweza tukawakilisha mawazo yetu na mazingira yale yakaweza kufanyiwa marekebisho na yakawa mazuri, yakawa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Jua mimi katika kata yangu ya Nyamanoro nikiingia mimi mtu mwenye ulemavu, cha kwanza kabisa, sehemu yoyote unayotaka kufanya kazi, kwanza ni kuwa na mahusiano mazuri na wale wananchi unaoishi nao.
Jina naitwa Ernest Maige Mtani. Leo tarehe 17 ilikuwa ndio siku ya mwisho watiania wote kurejesha fomu, na pia tulikuwa na kikao watiania ya ubunge Serengeti kuangalia ni jinsi gani ya kusapoti chama. Watu wote, kila mtu ameweza kutoa kulingana na uwezo wake, lakini mimi kama kijana nimetia hamasa kwa kuchangia. Nadhani naweza kusema kwamba I'm proud of it kwa sababu nimeweza kukichangia chama. Kwa hiyo nina imani siku ya tarehe 21 wajumbe wote wataletwa ndani ya makao makuu ya wilaya Serengeti Mugumu kwa ajili ya kutupigia kura za maoni. Baada ya mchakato kuendelea, nina imani jina langu litateuliwa kuwa mgombea ubunge ndani ya wilaya Serengeti nikipambana na vyama pinzani. Kulingana na demokrasia yetu na mwenyekiti wa chama alivyotutahadharisha na alivyotutaarifu kwamba vitu ni fair election, vitu vitaenda fair kabisa, watu watapiga kura kwa amani, kuna ulinzi wa kutosha.
Nimejipanga vizuri, lakini wajumbe wa mkutano mkuu wilaya ndio watakaoamua, kwa sababu kipindi kilichopita nimekuwa mbunge kupitia Chadema, lakini baadaye nikaingia CCM kama mwaka mmoja na nusu.
Makada 462 wa Chama cha Mapinduzi CCM wamejitokeza kuwania kuchaguliwa na chama hicho ili kugombea ubunge katika majimbo 10 ya uchaguzi mkoani Mara. Katibu wa CCM mkoa wa Mara, Shaibu Ngatiche, amesema kuwa kati yao makada 34 ni wanawake, ambapo amesema kuwa makada wengi wamejitokeza katika uchaguzi huu kutokana na sababu nyingi ikiwemo suala zima la uwazi na demokrasia ndani ya chama hicho.
Jimbo la Butiama wamejitokeza wanachama 50, Bunda, jimbo la Bunda mjini wamejitokeza wanachama 73. Hao wote wanaenda kumpinga Esther Bulaya. Jimbo la Bunda vijijini ambalo ni jimbo la Bunda tunaliita, wanachama 31 wamejitokeza kuchukua ubunge. Jimbo la Mwibara ambayo liko Bunda pia wamejitokeza wanachama 40 ambao hao pia wako kwenye jimbo hilo. Wilaya jimbo la Rorya wamejitokeza wanachama 52. Tukienda kule jimbo wilaya ya Tarime, jimbo la Tarime vijijini wanachama 29 wamejitokeza kwenda kumpinga Heche. Lakini jimbo la Tarime mjini wanachama 25 nao wamejitokeza kwenye jimbo lile. Na mwisho jimbo la Serengeti wanachama 59 wamejitokeza kwenye jimbo lile, ambao wanafanya jumla ya wanachama 462 katika mkoa wetu.
Amesema pia wanawake 52 wameomba kugombea ubunge viti maalum kupitia umoja wa wanawake, huku vijana 15 wakiomba kuchaguliwa kupitia uwakilishi wa vijana.
Subscribe Mwananchi Digital.